Ni furaha iliyoje kuwa nawe tena katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi sogea karibu kabisa kwa muktasari huu.
Hapa ni kuanza upya, hakuna tunachoweza tukasalvage hapa.
Mitambo chakavu ya kuhamisha ubanguaji wa korosho katika kiwanda cha Buko Lindi.
Kabla hata rada hazijaanza kufanya kazi, mapato yetu tunatarajia yatakuwa ni bilioni 74.
Maandalizi ya ufungaji rada katika viwanja vinne vya ndege nchini yakamilika.
Wamekuwa wakitumia utamaduni wao kuweza kupunguza umaskini.
Makazi ya asili ya Wamasai yanogesha utalii na kuchochea mapato Ngorongoro.
Karibu sana, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya hivi, download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter @AzamTVTZ kwa taarifa zaidi.
Na taarifa yetu ya habari tuianzie kule Lindi ambako serikali imeelezwa kwamba kiwanda cha ubanguaji korosho cha Buko kilichopo mkoani Lindi hakiwezi kufanya shughuli hiyo kwa sasa kutokana na uchakavu wa mitambo na ni lazima inunuliwe mipya ili shughuli hiyo ifanyike. Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameeleza hayo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akihitimisha ziara yake mkoani humo. John Kasembe anatufahamisha zaidi.
Ujumbe wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ukiambatana na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ukiwa katika kiwanda cha Buko kwa lengo la kuangalia kama kitakidhi kutekeleza agizo lililotolewa na Rais John Pombe Magufuli la kubangua korosho. Akiwa hapo ndipo Waziri Mkuu Majaliwa akaelezwa kitaalamu kile kilichobainika kutokana na tathmini iliyofanywa kwenye kiwanda hicho.
Na kimsingi kama alivyosema maelezo ya awali Kanali Marshela, walisema teknoloji hii imekuwa obsolete, haiwezekani tena. Na tulikuja pia hapa ndani na hata Chief of Staff Luteni Jenerali Mohamed Yakub ambaye pia tulimpa maelezo haya na akiwa na kikosi chake. Na kimsingi ushauri wa jumla ni kwamba hapa ni kuanza upya, hakuna tunachoweza tukasalvage hapa, ni kuanza upya kama mitambo inunuliwe mipya, ili kama tunataka tufanye vizuri, kwa sababu umeme wenyewe hapa zimepita underground cable za siku nyingi, hatujui huko chini zikoje.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hatuwezi tukakitumia hiki kiwanda kwa wakati huu, tulikwenda kuangalia viwanda vingine vya wenzetu na tukakuta kwamba kweli viwanda vyote huwa vinategemea korosho hii hii, na wakasema kwamba kwa sababu sasa safari hii korosho imenunuliwa na serikali, kwa hiyo wenyewe pia watakosa raw materials, kwa hiyo wako tayari kushirikiana na sisi kwa ajili ya kubangua. Kwa hiyo katika viwanda ambavyo tulivitembelea, tulitembelea kiwanda kimoja ambacho kiko Mtwara, wakasema wenyewe wale huwa wanabangua tani 8 mpaka 10 kwa siku. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi tuna uwezo wa kutumia vijana wa JKT, tukawa na shifti tofauti tofauti, tukaweza kuongeza ule uwezo hata kuzidisha mpaka tani 20 labda kwa siku. Lakini pia wale akina mama ambao wanafanya kazi pale tutashirikiana nao, tutawatoa. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona kuna kiwanda cha aina hiyo hiyo Newala, kuna kiwanda cha aina hiyo kiko Tandahimba.
Lakini kando na hali hiyo la uchakavu wa mitambo, Waziri Mkuu akafikishiwa kilio kutoka kwa makuli wanalalamika kutopata malipo yao.
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo tokea tumeanza kazi mpaka hivi leo inapata wiki ya 4 inaenda, hatujapata fedha. Maisha tunaishi nayo kiukweli ni magumu, na hizi kazi tunazifanya ikiwa tuna njaa. Tunalokuomba mheshimiwa juu ya hili ukufikirie kwanza kwa mtunza ghala, akipata yeye fedha na kumbuka na sisi anatulipa pia.
Ukawadia wasaa wa Waziri Mkuu Majaliwa kujibu baadhi ya mambo yaliyojitokeza na kutoa hakikisho la ujio wa taratibu mpya za soko la korosho.
Sasa kwa sababu mwaka huu kuna mabadiliko ya mfumo wa ununuzi na ulipaji, eneo hili kidogo kutakuwa na kuchelewa.
Watu wa mabenki wana utaratibu wao wa kulipa. Kwenye eneo la maghala tunatambua yuko mtunza maghala, kwa ni wasihi Waziri wa Kilimo, kwa kuwa tayari ameshatoa maelekezo kwa mabenki na mabenki yameshaanza kulipa kwenye AMCOS. Naamini kwenye utaratibu huo sasa atashuka mpaka kwa watunza maghala.
Ni siku ya nne tangu kuanza ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Lindi, ambapo alifanya ziara katika wilaya za Lindi, Ruangwa pamoja na Nachingwea. Kutoka katika uwanja huu wa ndege mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imethibitisha kukamilika kwa maandalizi ya ufungaji wa rada katika viwanja vinne vya ndege ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo mitambo na eneo itakapofungwa imeshakamilika maandalizi yake. Mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari amewaambia wanahabari kuwa mitambo hiyo imewasili baada ya kampuni ya Ufaransa iliyokuwa inatengeneza kukamilisha kazi hiyo. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Nyuma yangu ni zoezi la ufunguaji wa rada unaendelea katika viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo jiwe la msingi liliwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Aprili 2 mwaka huu 2018, na aliweka bayana kwamba rada hizi zitafungwa katika viwanja vinne vya ndege ikiwa ni pamoja na kiwanja hichi cha Dar es Salaam, Songwe, Kia pamoja na Mwanza. Na kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania Hamza Johari, ameweka bayana kwamba kufungwa kwa rada hizi zitasaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza mapato ya nchi.
Kabla hata rada hazijaanza kufanya kazi, mapato yetu tunatarajia yatakuwa ni bilioni 74. Hayo ni makisio, bilioni 74 kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Sasa tutakapofunga rada zote kukamilika, ambayo itakuwa inaendana sambamba na mradi mwingine wa billing ambao tunaufanya, mapato yetu yanatarajia kufika bilioni 100.
Johari ameeleza umuhimu wa mfumo wa kutumia rada na utakavyosaidia kupokea ndege nyingi kwa wakati mmoja.
Ndege ambazo zinaruka katika anga zetu ni nyingi, hasa zile ambazo zinakatiza na kwenda maeneo mengine. Usipokuwa na mifumo, inaweza kutokea hali kwamba ndege ikakukatiza na usijue. Kwa hiyo katika mifumo hii tulionayo tunazitofautisha ndege moja na ndege nyingine kwa nautical mile 80, yani ilipo ndege hii na ilipo ile ndege nyingine. Lakini kwenye mifumo hii sasa ya rada hizi mpya za kisasa ambazo tutafunga, tutakuwa tunatofautisha ndege moja na nyingine kwa nautical mile 10 tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfumo ule wa zamani wa nautical mile 80, sasa hivi utazipanga ndege 8.
Msimamizi mkuu wa mradi huo ni Steven Mwakasasa, anaeleza hatua ambayo amefikia hadi sasa na namna ambavyo mitambo hiyo inafungwa.
Wataalamu wa kufunga rada walikuja kukagua site, walitoka South Africa wakakagua site, wakasema iko tayari na watakuja rasmi sasa tarehe 3. Kwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 wakati wote tutaanza sasa shughuli za kupandisha rada.
Mradi huu wa ufungaji wa rada katika viwanja vinne vya ndege unatarajiwa kukamilika Oktoba 2019 na utagharimu jumla ya shilingi bilioni 67.3, na zote hizi kwa 100% zinatolewa na serikali ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, AzamNews.
Serikali imebainisha ipo katika hatua za mwisho kuleta mwongozo utakaosaidia hospitali binafsi kutoza gharama nafuu. Lengo ni kuwafikia Watanzania wengi wanaohitaji matibabu. Mkurugenzi wa tiba kutoka Wizara ya Afya Dr. Dorothy Gwajima amesema hayo alipofungua mkutano wa mwaka wa chama cha watoa huduma za afya binafsi APHFTA Dar es Salaam, ambao walikuwa wanatathmini uendeshaji wao. Dr. Gwajima amesema hatua za kisheria zitachukuliwa kwa watakaokiuka, huku mkurugenzi mtendaji wa APHFTA Dr. Samuel Ogilo akisema vikwazo vingi ndivyo vimekuwa sababu ya wao kutoza gharama za juu.
Mtu ana dharura, homa iko juu, ana degedege, sasa unamwambia you know my hospital is a 5 star, sitakutibu lita milioni hizi hapa. Hapa wanatengeneza kesi. Salamu zifike kabisa. Tunatengeneza mwongozo ambapo pamoja na uwepo wa hospitali hizi, lakini Watanzania wataweza kuokolewa maisha yao katika the nearest point. Imagine umepata ajali samu ya polini kule, si ndio? Alafu 5 star hospitali iko pale, hata pochi ushaibiwa ujulikani hata iliko, au huna uwezo, ndio ukose huduma? Hapana.
Lakini kuna magonjwa ambayo tunasema ni elective. Hayo sio emergency. Utafuata taratibu kupitia ule mwongozo sasa ambao tunaukamilisha ili kila kituo kikae mahala sahihi kwa kuwa recategorized na kitumie mwongozo huo.
Hata kama una hospitali kubwa utakuwa na kama ada kama 10 anazotoa kwa huduma mbalimbali. Kuna ada zinazotolewa na wale wafanyakazi wenyewe. Kama wewe ni muuguzi unalipia kanseli ya uuguzi. Maabara unalipia maabara, daktari unalipia daktari. Kuna watu wa maabara, kuna watu wa usajili, kuna zile zinazotolewa na councils mbalimbali. Halmashauri zina ada zake, kuna service mbalimbali, kuna hapa sasa kuna sasa kodi pia licha ya tozo hizi. Ni mzigo mkubwa kweli kweli katika kuendesha biashara. Sasa tukiongea tukajadili tunapata namna kuzipunguza na pia biashara inaweza kukua nchini na tukapunguza watu wanaoenda nchi za nje. Na hizi kodi hizi ndio zinaongeza hata kuleta vifaa nchini inakuwa ni ghali. Hata kama mjui, kwa mfano leo unapoagizia kifaa kutoka Ulaya inabidi pite TFDA, inabidi pite TBS, inabidi pite bodi mbalimbali. Mwisho wa siku bidhaa hiyo hiyo Tanzania tunaenda kwa bei mara mbili ya India.
Tukisalia kwenye sekta ya afya, mkoa wa Mtwara unapoteza zaidi ya shilingi milioni 350 kwa mwaka kugharamia wagonjwa wanaopewa rufaa kutoka hospitali ya rufaa ya Ligula kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Ligula amesema rufaa hizo zinatokana na hospitali hiyo kukabiliwa na uhaba mkubwa wa madaktari bingwa. Tupate taarifa kamili.
Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Ligula mkoani Mtwara ambapo hivi sasa madaktari bingwa 11 kutoka Muhimbili wamepiga kambi kutoa huduma mbalimbali za afya. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Ligula anasema uhaba madaktari ni wa kiwango cha juu, kwani kwa sasa wana daktari bingwa mmoja tu.
Gharama za kumsafirisha mgonjwa kule ni hospitali ndio inakava zile gharama. Kwa hiyo unakuta mgonjwa hana uwezo wa kwenda kule mwenyewe, na wakati mwingine unakuta ni dharura. Sasa mtu hajajipanga kwenda kule, kwa hiyo inabidi sisi tuweke gari mafuta, tulipe dereva na nesi waende. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kubwa sana kwa upande wa hospitali, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo kwenye bajeti. Unakuta kwa mwezi mnaweza kurufaa wagonjwa kule wagonjwa hata 20 au wagonjwa 10. Sasa unakuta hizo ni gharama kubwa ambazo ukija kupiga mwisho wa mwaka unakuta umetumia milioni 300 kwenye kusafirisha mgonjwa kwenda nje, ambayo kama ungefanya jitihada za kuleta wataalamu hapa gharama zisingefikia kiasi hicho.
Madaktari bingwa wa Muhimbili wanaotoa huduma katika hospitali hiyo mkoani Mtwara wamesema zoezi hilo limekuwa la mafanikio ambapo wanatarajiwa kuwahudumia watu 2000.
Kwa upande wa kina mama tuna operations zingine ambazo tunaweza kuzifanya, inategemea kama wagonjwa katika hali gani, mauvimbe ya kwenye tumbo upande wa mayai yao na uvimbe kwenye vizazi. Lakini kuna wengine pia unakuta vizazi vyao vimeshuka kwa mfano, ambao lazima operation zake zinafanywa kwa kupita bila upasuaji, unapita kule chini. Kwa hiyo zipo mbalimbali.
Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa Mtwara waliojitokeza kupata huduma za afya.
Anasumbuliwa na tatizo la masikio kwa muda mrefu kidogo, na tulipopata taarifa ya ujio wa madaktari bingwa kutoka Muhimbili, tukaona ni vema tumlete apate matibabu, na tunaamini na tuna imani hiyo kwamba atapata matibabu yaliyo bora ambayo atamsaidia kuondoa tatizo lake alilokuwa nalo.
Nimekuja hapa na matatizo ya tumbo. Nimesumbuliwa na tumbo muda mrefu. Nimefanyiwa operation tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini bado naumwa tu, yani kama sijafanyiwa operation. Kwa hiyo nimekuja Jumanne nikapewa ultrasound kule, kaonekana bado nina uvimbe. Kwa hiyo nikaambiwa leo madaktari bingwa watafika, wao ndo wataamua nini wafanye.
Timu ya madaktari bingwa 11 kutoka hospitali ya taifa Muhimbili ipo mkoani Mtwara kwa muda wa wiki moja kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa mbalimbali zikiwamo za upasuaji.
Kwa nasi hapa AzamNews ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona, usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Ulipaji fidia kwa wateja wa benki tano zilizofutiwa leseni sasa kufanywa na benki ya Posta. Na kampeni za uchaguzi mkuu DRC zaanza leo kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humo.
Karibu.
Karibu tumerejea tena. Hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Zoezi la ulipaji fidia kwa wateja walioweka amana zao kwenye benki tano zilizofutiwa leseni ya biashara na Benki Kuu limehamishiwa benki ya Posta ili kupunguza gharama, kwani watu wanaojitokeza kwa sasa ni wachache. Mkurugenzi wa bodi ya bima ya amana Richard Malisa amesema kwa sasa wameshakamilisha malipo kwa asilimia 79 na sasa wapo kwenye maandalizi ya kuanza kufanya ufilisi ili wenye fedha nyingi waweze kulipwa. Sheila Mkumba amezungumza na Malisa ili kujua kwa undani hatua zinazoendelea kuchukuliwa hadi sasa.
Hadi kufikia mwisho wa mwezi Septemba tulikuwa tumeshalipa bilioni 4.2. Sasa ukifanya kimahesabu hii ni sawa sawa na asilimia karibu 80, asilimia 79.2. Watu waliokuwa wanatakiwa wapewe fidia katika hizi benki tano zilizofilisika ni watu au wenye amana 46,489. Sasa hadi kufikia mwisho wa mwezi Septemba mwaka huu tumeweza kuwalipa watu 12,628.
Kwa idadi hiyo sasa ya watu na kiwango cha pesa baada ya kulipwa, nini ambacho kinaendelea?
Kuanzia Oktoba 1 na kuendelea ndio tuliingia mkataba wa mwaka mmoja na benki ya Posta kwamba kwa mwaka mmoja unaoanzia Oktoba 1, 2018 basi benki ya Posta itaendelea kutoa fidia kwa wale walikuwa na amana kwenye hizi benki tano zilizofilisika kwa kipindi cha mwaka mmoja. Baada ya hapo tutaona kama tutaendelea kuwatumia au tutafanya vinginevyo, lakini hilo litakuja baada ya huo mwaka mmoja kukamilika.
Kwa nini mmeamua kuhamishia zoezi hili kwa benki ya Posta?
Kupunguza gharama kwa upande wetu wa kuendesha ile zoezi, tukatafuta hiyo njia nyingine mbadala ambayo ni nafuu kwetu, lakini ina ufanisi zaidi kwenye zoezi zima, kwa sababu benki ya Posta ina matawi karibu nchi nzima, kila wilaya nafikiri wapo. Sasa hivi sio tena unasema naenda Njombe au Meru, unaweza kwenda hata popote kwenye tawi la benki ya Posta ukaenda kuchukua fidia yako, ili mradi unaenda na vile vitambulisho ambavyo tulishavisema vya msingi.
Umezungumzia kwamba asilimia 79 ya kiwango cha fedha ambazo ziliwekwa kwa ajili ya kulipa fidia tayari imeshatumika, lakini idadi ya watu ni asilimia 27 tu. Uwiano unaonekana kama ni mkubwa, pesa ni nyingi lakini idadi ya watu ni ndogo. Hii ni kwa sababu gani?
Tunatoa fidia mwisho wake ni shilingi milioni 1.5. Kwamba mtu alikuwa na balance ya kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 1.5, huyo anakuwa amepata hela yake yote. Na ukiwahesabu hawa ni asilimia 97 ya watoto kwenye hizi benki tano. Kwa maana walio wengi wako chini ya milioni 1.5, walio wengi. Sasa wachache wako zaidi ya milioni 1.5.
Lini hasa sasa mnatarajia kukamilisha hili zoezi ili muingie kwenye zoezi la ufilisi?
Uitikio wa watu kuja kuchukua fidia ndio utakao tupelekea sisi kuweza kufunga ile zoezi. Ile la ufilisi halitangoja ili zoezi la kwanza liishe kwa asilimia 100, hapana.
Ni Richard Malisa huyo, mkurugenzi wa bodi ya bima ya Amana, alipozungumza na Sheila Mkumba. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Seni Corneille Nangaa, ametangaza kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu nchini humo kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu Disemba 23 mwaka huu. Uchaguzi huu ambao umecheleweshwa kwa miaka miwili unatarajiwa kufanyika licha ya kuwepo kwa shinikizo kubwa kwa upande wa upinzani ambao wanaonekana kusambaratika baada ya kutofautiana kusimamisha mgombea mmoja tofauti na walivyokubaliana awali. Uchaguzi huu unatafuta mrithi wa rais anayeondoka madarakani Joseph Kabila, ambaye amekuwa akituhumiwa kuendelea kukaa madarakani kinyume na katiba ya nchi hiyo, kwani anatajwa alipaswa kuwa ameondoka madarakani miaka miwili iliyopita. Kampeni zenyewe zinaanza kipindi hiki ambacho eneo la mashariki mwa DR Congo likiendelea kukabiliwa na tishio kubwa la kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola unaoendelea kusababisha vifo kila kukicha kutokana na madaktari kushindwa kutoa matibabu kutokana na mapigano yanayoendelea. Licha ya hofu hiyo lakini wengine wanadhani hii itakuwa ni mara ya kwanza nchini DR Congo kushuhudia viongozi wakikabidhiana madaraka kwa amani tangu nchi hiyo ipate uhuru mwaka 1960 kutoka kwa Wabelgiji. Chama tawala pamoja na vile vinavyounga mkono uongozi wa Rais Kabila wamemsimamisha Emmanuel Ramazani Shadary Kugombea katika uchaguzi huu baada ya kuidhinishwa na umoja huo kupitia mkutano wake mkuu uliofanyika mwezi Agosti.
Wasomi wa uchumi wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya kuporomoka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola, wakidai jambo hilo linachangiwa na kuongezeka kwa uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi pamoja na soko la madini kushuka. Wasomi hao wamesema njia mojawapo ya kukabiliana na hali hiyo ni kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi, lakini pia Benki Kuu ya Tanzania yani BoT inafaa kuingilia kati ili kudhibiti athari za kiuchumi zinazoweza kujitokeza hapo baadaye. Jamal Hashim anaeleza zaidi.
Sarafu ya Tanzania katika siku za hivi karibuni imekumbana na mdororo dhidi ya dola ya Marekani pamoja na sarafu nyingine zenye nguvu, kitu ambacho wasomi wanakitolea tafsiri.
Ni kwamba shilingi ya Tanzania, kupata dola ya Tanzania tunategemea zaidi uuzaji wa bidhaa nchi za nje. Na katika uuzaji wa bidhaa sana sana tunatumia bidhaa za kilimo kwetu, bidhaa za kilimo za mazao ya biashara tunauza sana nchi za nje. Alafu kuna huduma nyingine kama za utalii, lakini vile vile mali asili kama madini. Ndio vitu ambavyo tunavitegemea sana kwenye kupata fedha za kigeni. Hasa kunapotokea upungufu katika hivyo, tunakuwa na upungufu wa fedha za kigeni.
Mambo matatu tunao tukaangalia hapa. Sababu ni demand na supply. Kwa hiyo inawezekana tatizo likatokea ndani ya nchi kwamba kumekuwa na demand ya ghafla, mahitaji ya ghafla ya hela ya kigeni kuliko ambayo ipo kwenye soko. Kwa hiyo inapokuwa ina maana kutakuwa na upungufu. Kwa hiyo ina maana bei itapanda. Kwa kawaida unapopeleka bidhaa sokoni zikiwa chache kulingana na mahitaji, bei zake zinapanda. Lakini pia inaweza ikatokea kwamba uuzaji wa bidhaa nje Tanzania, export, umeshuka. Na ukishuka maana yake ile hela ile ya dola, ile hela ya kigeni inayopatikana inakuwa ni ndogo na kulingana na mahitaji ya watu kuhitaji kuagiza bidhaa za nje.
Wasomi hawa hawakuishia hapo, bali wakaeleza athari za kuporomoka kwa shilingi hapa nchini.
Kitu ambacho kinachotokea ni kwamba kwanza ina maana unahitaji hela nyingi za Kitanzania kupata hela kidogo kutoka nje, na tunahitaji hela za kigeni kwa ajili ya kununulia vipuri mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa Tanzania. Sasa kitakachotokea hapo ni kwamba ni kama vile unanunua vile vipuri kwa hela ya juu sana sasa, kwa sababu unatumia hela nyingi sana kupata dola kidogo.
Wataalamu hawa wa masuala ya uchumi wakashauri ni vyema BoT ikachukua hatua kunusuru hali hii ya uchumi.
Wanaweza ikacontrol kwa kuongeza hela inayo circulate in the economy, lakini pia na kusema kuuza zaidi, kujitahidi ili iwe sustainable, iwe endelevu, lazima kuhakikisha kwamba tunakuwa na bidhaa nyingi tunazipeleka nje.
Kwamba Benki Kuu kazi yake hapo ni kuhakikisha kwamba ina stabilize na kwanza kuangalia, kujifunza kuona kwamba ni kipindi gani ambacho hela zinakuwa nyingi, kipindi gani zinapungua za nchi za kigeni, na kuangalia mahitaji halisi ya fedha za kigeni nchini. Alafu kuangalia ule wakati ambapo yanakuwa chini, basi ku inject hela ili kustabilize. Wakati yanapokuwa mwingi, basi kuzidraw kutoka kwenye system.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Baada ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua rasmi mfumo wa jeshi usu kwa ajili ya shughuli za uhifadhi, watumishi kutoka baadhi ya taasisi hizo wameonyesha wasiwasi juu ya hatari ya kupoteza baadhi ya maslahi na stahiki zao muhimu kutokana na mfumo huo mpya wa kijeshi. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Mfumo huu wa jeshi usu ulizinduliwa kwenye eneo la Fort Ikoma nje kidogo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, ambapo taasisi za uhifadhi zinaachana na mfumo wa kiraia na kufuata ule wa kijeshi. Ujio wa naibu waziri wa mali asili na utalii Constantine Kanyasu ndani ya hifadhi ya bonde la Ngorongoro unawafanya watumishi wa mamlaka hii kutoa ya moyoni, na kubwa wanalohoji watumishi hawa ni ikiwa mfumo huu wa kijeshi kwa namna yoyote ile hautaathiri maslahi yao.
Sisi wafanyakazi tungependa basi kuambiwa kwamba baada ya uzinduzi huu ni chombo gani rasmi kilichoandaliwa kitakachoweza kupitishwa kwa mujibu wa sheria kama ilivyokuwa sheria ya mwanzo iliyopitishwa ya mahusiano kazini ya kuoni yale maslahi ya wafanyakazi, na kama hakipo imeshafikia kwenye mchakato gani au mpango gani wa kuandaa huo utaratibu.
Naibu waziri amewahakikishia watumishi hao kwamba serikali imejipanga na iko makini katika kulinda maslahi ya watumishi wake, huku kamishna muhifadhi wa mamlaka ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi akiongeza kwamba mabadiliko yoyote ya kimfumo yanakusudia kuboresha zaidi muundo mzima wa taasisi wakiwemo watumishi.
Mfumo wa kijeshi. Kwa tunafanya mabadiliko ili kuwawezesha kuwa na nguvu za kutosha kuweza kusimamia hifadhi. Kwa haitaathiri kwa namna yote maslahi yao ambao yapo kwa sasa. Na nimewatoa wasiwasi katika hilo kwamba muundo wao wa utumishi na maslahi yao yataendelea kuwa vile vile.
Hamna uhusiano kati ya kuwa jeshi usu na kuathirika kwa maslahi ya wafanyakazi. Na kama yataathirika basi yataathirika katika in a positive way. Kwa sababu kudumisha nidhamu na ukakamavu inahitaji tuwape motisha mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama yataathirika basi yataathirika katika namna ambayo itatusaidia sisi kuongeza ufanisi kwenye kuhakikisha kuna nidhamu na kuleta ujasiri kwenye jeshi usu.
Taasisi za uhifadhi zilizo kwenye mfumo wa jeshi usu ni Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro pamoja na ile ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA. Ramadhan Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.
Tayari Halima Shibuge yuko hapa kwa utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya usiku, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge, na mamlaka ya hali ya hewa bado inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa hususan katika maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini, vile vile maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, na hii ni kwa saa 24 zijazo. Na kwa usiku huu maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Vile vile hali hiyo inatarajiwa magharibi mwa nchi, na katika mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali hiyo pia inatarajiwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini, wakati maeneo mengine yakisalia kuwa ni makavu. Na upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani yote unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na kusababisha hali ya bahari kuwa shwari kabisa, huku kukiwa na mawimbi madogo madogo. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika jiji la Dar es Salaam kinafikia hadi nyuzi joto 33 na kufanya jiji hilo kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na katika ukanda huu nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kilimanjaro ndio zinatarajiwa kuwa ndo kiwango cha juu zaidi cha joto. Na katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Na hali ya mvua pia inatarajiwa magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa, na hizi ni mvua ambazo zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Na katika maeneo katikati mwa nchi katika mikoa ya Dodoma pamoja na Singida pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua. Mvua inatarajiwa katika mkoa wa Singida tu, na hii ni mvua zinazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, wakati Morogoro ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mikoa ya Mbeya pamoja na Ruvuma, wakati mkoa wa Iringa ukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Na pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Mimi ni Halima Shebuge.
Zalazimika kuhama makazi yao kutokana na mafuriko Zanzibar. Na maambukizi ya ukimwi kwa vijana yaongezeka, serikali yaweka mkakati wa kuwanusuru.
Karibu, hii ni Azam News. Zaidi ya kaya 40 zimelazimika kuhama makazi yao Katika maeneo ya kwa Mtumwajeni visiwani Zanzibar baada ya kuzingirwa na maji kutokana na mvua za vuli zinazoendelea kunyesha nchini. Wakizungumza na AzamNews, wananchi hao wamesema mafuriko hayo yametokana na kuzibuliwa kwa mtaro mkubwa unaoendelea kujengwa katika maeneo hayo ambao unachukua maji maeneo mengi na kuyapeleka karibu na makazi yao. Neema Haji ana taarifa zaidi.
Ni maeneo ya shehia ya kwa Mtumwajeni ambapo familia kadhaa zimelazimika kuhama katika maeneo haya kutokana na mafuriko yaliyotokea yaliyosababishwa na mvua za vuli zinazoendelea kunyesha hapa visiwani Zanzibar. Wananchi hao wamesema mafuriko hayo yamesababisha hasara kubwa, huku wakiiomba serikali kuharakisha kumaliza ujenzi wa mtaro huo ili kuepusha maafa katika maeneo hayo.
Serikali wachukulie dhamana kubwa, kwanza watulipe kwanza kwa tatizo hili, watugaie chochote, tushaathirika sana. Watu wanakaa, umeona watu wanakaa kwenye magodauni kule, wengine wanalala barabarani hapo juu, wanakaa barabarani, ikifika usiku wanajibanisha pembeni, kula hawana. Naomba tusaidie, aidha eneo, vifaa, magodoro yote yameroa, watu wamelalia mikeka wakiwa na vitanda vya 6 kwa 6.
Ndani ya dakika 20 maji yalishuka hadi kifuani. Wewe umelala na mama watoto chumbani kwenu, na watoto wadogo wadogo wa miaka 7, miaka 5 wamelala katika vyumba vyao mbali. Kitendo cha kupapatua wewe, maji yameshaingia chumbani kwako, unapapatua mlango haufunguki, maji yamekuwa mingi. Je, watoto wa miaka 5, 6, 7 vile vyumba walivyolala wao, utapokwenda wako hai kweli hao?
Tumepata hasara, mabuku yetu yameroa, magodoro yetu, mahala hatuna pa kukaa, maji yametuzongea kila sehemu.
Mkurugenzi mtendaji kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, Makame Khatib, amesema kwa sasa wamefanya tathmini ya awali kutambua waathirika wa mafuriko hayo ili waweze kuwasaidia.
Tuwashukuru sana wananchi wa eneo lile, kwanza wenyewe kwa moyo wa kusaidiana, kila mmoja kumsaidia mwenziwe katika kuokoa maisha, lakini pili kwamba tumefanya ile tathmini kujua mahitaji ya haraka na kuona wananchi wanaweza kuokoa maisha yao. Kwa hiyo wananchi wenyewe kwa hatua zao waliweza sasa kuondoka katika maeneo yale kwa ajili ya kunusuru maisha yao.
Kwanza nawapa pole wananchi walioko katika maeneo haya, lakini jambo la msingi kwamba tufuate maelekezo ya serikali. Maelekezo ya serikali ya kwa Mheshimiwa Rais, watu walioko mabondeni waondoke. Kasema hataki kusikia watu nyumba zimezama. Hili limetendeka. Naomba wananchi waliokuwa hapa na maeneo mengine ambayo yanatuama maji, watu waondoke.
Kutokana na mvua za vuli zinazoendelea kunyesha hapa visiwani Zanzibar, wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari kutokana na mafuriko yanayotokea katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.
Wakati wa Tanzania wakijiandaa na maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, serikali imeamua kuelekeza nguvu za kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa vijana kutokana na takwimu kuonyesha kundi hilo lina ongezeko kubwa la maambukizi, ambapo 40% ya maambukizi mapya nchini hutokea kwa vijana wenye umri wa miaka kati ya 15 hadi 24. Akizungumza na waandishi wa habari Dodoma kuhusu maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Stella Ikupa amesema maadhimisho ya mwaka huu yametoa vipaumbele kwa vijana.
Maadhimisho ya mwaka huu yametoa kipaumbele kwa masuala yanayowahusu vijana. Tumetoa kipaumbele kwa vijana kwani tunatambua kuwa vijana wanakabiliwa na changamoto nyingi na takwimu zinaonyesha kuwa 40% ya maambukizi mapya ya VVU nchini hutokea kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 24. Katika kiwanja cha Jamhuri kutakuwa na sehemu maalum yenye mabanda itakayojulikana kama kijiji cha vijana. Kwa kushirikiana na wasanii maarufu nchini, jumbe mbalimbali zitatolewa kwa ajili ya kufikisha elimu ya VVU na ukimwi kwa vijana wa vyuo, sekondari, shule za msingi na vijana walio nje ya shule. Katika kijiji cha vijana pia itatolewa elimu ya stadi za maisha, upimaji wa kansa ya shingo ya kizazi, elimu ya masuala ya uchoraji na elimu ya ujasiriamali.
Katika kundi la vijana na hasa umri miaka 15 hadi 24, tunaona kwamba maambukizo mapya yanapanda kwa vijana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kimetupelekea kwamba tuweze kuwa na hiyo sehemu maalum kwa ajili ya vijana, japokuwa yatakayofanywa kwa vijana sio tu masuala ya ukimwi, lakini kuna masuala ya ujasiriamali kama alivyotajwa na stadi za maisha na mambo mbalimbali yanahusu vijana na changamoto kwa vijana.
Maboko, mkurugenzi mtendaji Wa TACAIDS. Tukisalia kwa vijana, Spika wa Bunge Job Ndugai amewataka wawakilishi wa Bunge la Vijana kuvitumia vyema vikao vyao kujifunza namna ya kujenga hoja kwa maslahi mapana ya taifa, huku pia akiwataka vijana kutanguliza busara wakati wa kufanya maamuzi. Ameyasema hayo Dodoma alipofungua mkutano wa 5 wa Bunge la Vijana ambalo ni la wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu nchini. Allen Silvery ameshuhudia ufunguzi wa bunge hilo.
Kabla ya kuanza kwa bunge hilo, kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa bunge la vijana kikatolewa. Spika wa bunge la vijana akaweka bayana lengo la bunge hilo na shughuli zitakazofanyika.
Ni mategemeo yetu kuwa tutapata fursa ya kujifunza jinsi bunge linavyopitisha miswada ya sheria na hivyo kutunga sheria za nchi yetu.
Punde baada ya kupokea taarifa kuhusu majukumu yatakayofanyika katika bunge hilo kutoka kwa spika wa bunge la vijana, Spika Ndugai akapata nafasi ya kutoa nasaha kwa wabunge hao.
Tunawafundisha namna gani ya kuwa wavumilivu, kuwa na subira kidogo, lakini zaidi kuweza kujadiliana. Na kwa maana hiyo mijadala yenu haiwi mijadala kama ya sokoni, unakuwa ni mjadala ambao lazima uzingatie kanuni za bunge zinasemaje na utaratibu wake unakwenda vipi. Tunatarajia kutokana na nyinyi, baadhi yenu mtakuja kushika nyadhifa kubwa kabisa katika taifa letu na mkawa ni viongozi ambao mtatuongoza kwa ustadi na umahiri mkubwa sana.
Baadhi ya wabunge wa bunge hilo nao wakapata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mswada wa sheria ya kazi na ajira.
Hapa tunachokiona sisi kwamba muswada uangalie namna ya wahitimu na kuibua nafasi mbalimbali katika sekta binafsi. Serikali iangalie namna ya kubuni vyanzo vya ajira.
Mapendekezo mengine, mswada huu haujafafanua kundi lipi hasa ambalo lina tatizo la ajira na halijafafanua vijana, kwa sababu tunapozungumzia vijana wanakuwa categorized katika makundi. Kuna wapo waliopata elimu, kuna wapo ambao hawana elimu kabisa, kuna wana elimu ya kati, kuna elimu ya juu. Kwa mswada huu ufungue kwa mapana zaidi kila categories ya vijana.
Bunge hilo la vijana litaketi kwa siku 5 mfululizo huku likijadili mswada wa sheria ya kazi na ajira ya mwaka 2018. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Tanzania Joyce Msuya ameteuliwa kuwa kaimu kiongozi wa Umoja wa Mataifa upande unaoshughulika na mazingira, yani UNEP, baada ya nafasi hiyo kuwa wazi kutokana na kujiuzuru kwa Eric Solheim aliyekumbwa na kashfa ya matumizi mabaya ya fedha. Uteuzi huo umefanywa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambapo taarifa ya msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric inasema kwa hivi sasa mkuu wa shirika la UNEP bado anaendelea kutafutwa. Mwezi Mei mwaka huu, Joyce Msuya aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu na naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la UNEP, akichukua nafasi ya Ibrahim Thiaw ambaye alimaliza muda wake wa kuhudumu, lakini pia kwa nyakati tofauti amefanya kazi na Benki ya Dunia katika nyadhifa mbalimbali. Kielimu, Joyce Msuya ni msomi mwenye shahada ya uzamivu wa masuala ya sayansi ya biolojia ya viumbe aliyoipata katika chuo kikuu cha Ottawa nchini Canada.
Hongera sana da Joyce. Tuelekee nchini Uganda. Uganda ipo mbioni kutekeleza mwafaka wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu kutumia pasipoti moja ya jumuiya, huku mataifa mengine nchi wanachama yakiwa katika hatua tofauti ya kuufikia mpango huo. Tayari Kenya ilishaanza utekelezaji wa mradi huo mwaka uliopita, ambapo Uganda wao wanaahidi kuanzia mwezi Januari mwakani watazindua rasmi pasipoti hiyo. Kasim Kaira anaripoti kutoka Kampala.
Pasipoti mpya zitakuwa na rangi ya samawati, kidude kidogo cha kielektroniki ambacho kinaweka taarifa muhimu kuhusu mhusika. Serikali inasema njia hii ni ngumu kwa matapeli na itasaidia kuharakisha muda mtu anaotumia kuvuka mipaka na viwanja vya ndege, na zitaanza kutumiwa rasmi Januari 2019.
Mpango wa majaribio unaanzishwa Disemba mosi mwaka huu, ambapo raia wataanza kupokea pasipoti hizo hasa kwa wale wanaopata mpya. Kufikia Mei mwaka ujao, maeneo ya kanda tofauti nchini yatakuwa yamewezeshwa kuzitoa, na ifikapo Novemba, balozi 7 kubwa zitakuwa zimefikishiwa vifaa vya kuweza kuzitolea huko huko. Pasipoti zote zilizopo zinatarajiwa kuwa zimebadilishwa ifikapo mwaka 2021.
There's a lot of data mining there, but we have encryption keys to the data that is on the chip.
Sina shaka na usalama wa pasipoti hizi, kwani kidude cha kielektroniki kina ufunguo ambao mataifa pekee tunayochangia nayo taarifa ndiyo yenye uwezo wa kuziona, na zile za siri zaidi zina neno la siri, yani password, ambayo tapeli akijaribu kuchokonoa itajulisha papo hapo.
Only countries that we have shared with a public key will be able to access the data on our passport. And for us, we shall retain the private key, which we will be using to decrypt.
Kenya ilianzisha mradi wake mwaka huu na Uganda inasema kila nchi inakuwa na njia na taratibu za utendaji kazi. Mfano, Kenya ilitumia kampuni iliyokuwa ikitumia hapo awali, ilhali Uganda imelazimika kupata kampuni mpya, kwani sio pasipoti tu bali inabadilisha njia nzima ya utoaji huduma wa vitambulisho, ikiwemo kuleta teknolojia mpya kuhakikisha usalama wa vitambulisho.
In as much as the passports will assist Kenyans in easing travel, especially through use of automated border clearances or e-tax facilities globally, the region is yet to acquire these services at their airports. The new passport.
Uzito wa pasipoti mara nyingi unaonekana katika imani mataifa mengine walionayo kwa pasipoti hiyo, ikiwemo kuweza kupata visa uwanjani baada ya kutua nchini humo. Raia wa Uganda anaweza kusafiri nchi 66 bila visa au kununua visa katika nchi 23 baada ya kutua nchini humo.
When they are weighing the weight of a passport, they do not stop at how many countries
Wanapopima uzito wa pasipoti hawaishii tu kwa kuangalia mataifa unakoweza kupokea visa baada ya kutua tu, wanaangalia pia urahisi wa kupata pasipoti hiyo.
issue you visas on arrival or issue visas on outplane. It also goes to the country of origin.
Hapa kwetu muda wa kawaida kupata pasipoti ni siku 7.
How easily is that passport obtained?
Kwa wale walio ughaibuni itawachukua siku 14, ukachukulia kwamba kwa hao inahusisha usafiri ulio nje ya uwezo wetu.
How long does one take to get it? So for us, the turnaround time for a normal passport is 7 days. And for those who are in the diaspora, will be applying in the diaspora when we commence services in
Kwa wale wanaotaka pasipoti za haraka itachukua siku 2, ila kwa malipo ya juu kidogo.
Watanzania wanaweza kusafiri nchi 38 bila kuhitaji visa na mataifa 22 wanapoweza kupata visa baada ya kutua uwanjani. Raia wa Rwanda anaweza kusafiri nchi 51 bila visa, ilhali Mkenya anaweza kusafiri nchi 69 bila visa. Lengo ni kufikia mataifa yaliyo na uwezo mkubwa wa kusafiri mataifa mengi bila haja ya visa, kama Afrika Kusini ambako unaweza kusafiri mataifa 98 bila visa, Mauritius mataifa 131 au Shelisheli mataifa 137 bila visa. Katika mpango mpya unaopangwa na serikali ya Uganda, inamaanisha kwamba njia hii ya kuja kuomba pasipoti itaondolewa na njia mpya, kwa sababu maombi yote yatakuwa yanafanywa online. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Mfumo wa maisha ya jamii ya Kimasai unaolinda na kuhifadhi mila na utamaduni wa kabila hilo umeonekana kuinufaisha jamii hiyo kwa kuingizia mapato yanayotokana na watalii wanaovutiwa na kununua bidhaa zinazotokana kwenye maboma ya asili ya Kimasai. Ramadhani Mvungi ametembelea moja ya maboma ya jamii hiyo ndani ya bonde la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Arusha, na kujionea namna utamaduni huo unavyohifadhiwa na kuwanufaisha wafugaji wa Kimasai.
Haya ndio maisha ndani ya boma ya Seneto hapa katika bonde la hifadhi ya Ngorongoro, na wageni wanapofika katika eneo hili ndivyo ambavyo wanapokelewa hapa. Wafugaji wa Kimasai wanaofikia 93,000 wanaripotiwa kuishi ndani ya bonde la hifadhi Ngorongoro, eneo ambalo linasadikika kuwa chimbuko la binadamu wa kwanza, na sasa bado mfumo wa asili wa kabila la Kimasai unazingatiwa kwa namna ya kipekee.
Tunawaimbia ile wimbo wa kuruka, tunawaonesha moto, tunaonesha ndani, tunaonesha hivi vitu wanavyotengeneza wakina mama kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo mgeni anatoka akiwa amefurahi sana.
Hii inatengenezwa kwa kutumia manyoya haya pamoja na katani, tunaisuka alafu tunaremba kuweka ushanga. Wakina mama ufukara umepungua kutokana na mapato ya sasa hivi na ya nyuma imekuwa tofauti, baada ya baraza la ufugaji kusimamia maboma na mapato.
Watalii kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wanaofika kwenye maeneo haya wanaonyesha kustaajabishwa vilivyo, huku Mama Maria Elena, mtalii kutoka Marekani, akienda mbali zaidi kwa kuutaja mfumo huu wa maisha ya Kimasai kuwa ndio wa kipekee na wa kuvutia zaidi.
We're visiting the village and it's
Tumetembelea kijiji hiki na ni jambo la kuvutia, sijawahi kulipata katika safari yangu. Watu ni wakarimu, watoto wamekuwa na shauku kubwa ya kujifunza na kwetu huu ni uzoefu wa kujifunza. Nadhani kila mtu aje ajionee na kujifunza kupitia watu hawa wazuri.
see and learn from these wonderful people.
Kwenye boma la Seneto, mapato yatokanayo na utalii yanatajwa kufikia kiasi cha shilingi milioni 50 kwa mwaka, fedha ambazo zinatajwa kusaidia sana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwenye jamii, ikiwemo kununua na kugawa mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Wamekuwa wakitumia utamaduni wao kuweza kupunguza umaskini kwa familia fukara, na tumeanzisha macultural boma. Mpaka sasa tuna cultural boma 7 ndani ya tarafa ya Ngorongoro ambazo zinafanya shughuli za kitalii na zinatangaza utalii.
Ni ukweli usiopingika kwamba bado jamii za wafugaji wa Kimasai ni miongoni mwa jamii chache zilizo kwenye uso wa dunia ambazo bado hadi hivi sasa zimeweza kuhifadhi mila na tamaduni zake, na hii kuwa kivutio kimojawapo kwa watalii kutoka mataifa mbalimbali ya ndani na nje ya Afrika kuja kutembelea katika eneo hili na kushuhudia tamaduni za wafugaji, vitu mbalimbali vikiwa vinatengenezwa hapa, lakini mfumo halisi unaoakisi maisha ya jamii za kifugaji ukiwa ndio unaoendelea hapa na kuweza kuingiza mapato na kuwezesha shughuli mbalimbali za kusomesha watoto pamoja na maendeleo mbalimbali ya wafugaji. Ramadhan Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.
Naam, tumalize. Kuna baadhi ya nyakati vile vibwagizo ninavyowaletea mwenzangu hapa Ivona anakuwa mbishi sana kuamini, lakini huwa ni mambo yanayotokea kweli. Ila hii mtakayoiona sasa, hata mimi kidogo nikasema here comes the sun. Nadhani ni mambo si ya kusadikika hayo. Na basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muhtasari.
Hapa ni kuanza upya, hakuna tunachoweza tukasalvage hapa.
Mitambo chakavu ya kuhamisha ubanguaji wa korosho katika kiwanda cha Buko Lindi.
Kabla hata rada hazijaanza kufanya kazi, mapato yetu tunatarajia yatakuwa ni bilioni 74.
Maandalizi ya ufungaji rada katika viwanja vinne vya ndege nchini yakamilika.
Wamekuwa wakitumia utamaduni wao kuweza kupunguza umaskini.
Makazi ya asili ya Wamasai yanogesha utalii na kuchochea mapato Ngorongoro.
Na basi niendelee kukukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasili Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter at Azam TV TZ kwa taarifa zaidi.
Na basi kwa leo hatuna la ziada, tunashukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa hii ya habari hapa Azam News. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Panapo majaliwa kesho basi kwenye taarifa ya habari nyingine.
Ivona.
Sasa basi usiende mbali, ni Ahmed Abdallah na mshike mshike viwanjani saa 4. Usisahau Sultani